Neno la uzima liangaze mioyoni mwetu daima. Biblia Nuru ya Kweli TV. Biblia Nuru ya Kweli TV.
Kwa hivyo naona muda umeenda sana na sitakuwa na dakika nyingi, mali tutaachia, tutaendelea hata saa 8, si ndio?
Ndio.
Hape saba.
Apide.
Nitazungumza tu mambo machache kuhusiana na huduma ya malaika. Huduma za malaika. Huduma za malaika. Huduma
Za malaika.
za malaika. Na kwanza naanza na jinsi malaika wanavyotenda kazi. Nitaanza tu na jinsi ambavyo malaika wanavyotenda kazi. Kwanza, kuna kazi tatu muhimu ambazo malaika wanavyohudumia wanadamu. Point number 1, malaika ndio wanaopeleka ujumbe. Malaika ni wa kupeleka ujumbe. Wanapatiwa ujumbe pale sanctuary, wanapeleka ujumbe kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu nao wanapeleka kwa wanadamu ili wanadamu waweze kuokolewa katika huo ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Hapo saba.
Apide.
Kwa hivyo malaika wanapokabidhi ujumbe kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanapata kupeleka huo ujumbe kwa wanadamu ili wanadamu waokolewe. Na hili tuelewe ni kweli, nisaidie katika kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 8:26. Changamke kidogo msomaji ili tuweze kukimbia.
Naam.
Ndiyo.
8:26 kitabu ni cha Matendo inasema, Roho akamwambia Filipo,
Twende. Roho akamwambia Filipo,
sogea karibu na gari hili,
songea karibu.
ukashikamane nalo.
Twende.
Basi Filipo akaenda mbio,
Basi Filipo akaenda mbio.
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, Je, yamekuelea haya unayoyasoma?
Ndiyo. Je, yamekuelewa hayo?
Unayosoma?
Twende.
Akasema, nitawezaje kuelewa
Ndiyo. Nitawezaje kuelewa
mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza?
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Ndiyo.
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo.
Ndiyo. Simama pale msomaji. Ungeanza hapo juu ndio tuelewe. Matendo ya Mitume 8, hebu anzia 8, hiyo Biblia yako nimesikia ikitaja roho. Si ndio? Imetaja roho. Hebu anzia vizuri mstari wa 26.
Nisome
Hiyo 8:26. So, ndio.
26 inasema, malaika wa Bwana akasema na Filipo
Ya. Hiyo ndio point sasa. Twende.
akamwambia, ondoka uende upande wa Kushi hata njia ile.
Eti malaika akamwambia nini?
Akamwambia, ondoka ukaende upande wa Kushi hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo wapi?
Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Ndiyo. Nayo ni eti nayo ni twende.
Jangwa. Jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi
Naye Akaondoka akaenda, mara akamwona nani?
Mtu wa Kushi towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote.
Tuende. Ndiyo.
Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Eti huyo mtu alikuwa anaenda Yerusalemu kufanya nini?
Kuabudu.
Oh, point number 1, tumefaa tuelewe. Kwa hivyo ni mtu alikuwa anahusika hata na ibada. Ni mtu alikuwa, huyu Mkushi ni mtu alikuwa amejitolea kuwa anaabudu. Yaani ni mtu ambaye tunaweza sema alikuwa kama sisi tu venye tunapatana na kukaa katika neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Oh, kwa hivyo ni mtu ambaye pia alikuwa na roho wa Mungu ambaye alikuwa anamsukuma kwenda katika ibada, si ndio eh?
Ndio.
Oh, sasa wakati alikuwa anatembea kwenda Yerusalemu, malaika wa Bwana wakamuona, na huyu mtu alikuwa ameshikilia kitabu na hakuwa anaelewa kile kilichomaanishwa pale. Unaona eh? Na malaika walipomuona mara tu wakashuka kwa Filipo wakamwambia kwamba nenda kwa huyo mtu ambaye anatoka wapi?
Anatoka kusini anaenda Yerusalemu, ngoja nianze.
Ndiyo, anaenda,
Ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
ndiyo.
Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi.
Twende 28 haraka haraka.
28 nasema, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Roho akamwambia Filipo,
Roho akamwambia Filipo nini?
sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Songea karibu na ili gari ukasikamane nalo.
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Nao Filipo akaenda mbio. Yule jamaa akawa anasoma
Chuo cha nabii Isaya.
chuo cha nabii Isaya. Amefungua chuo cha nabii Isaya kama kile Yesu alikuja katika ni Galilaya, si ndio eh? Si ndio? Katika 4:16 Luka akafungua, ndiyo, akasoma. Sasa huyu jamaa alikuwa pia amekaa kwa gari na ameshika kitabu akisoma. Twende.
Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Akanena, huyu mtumishi ambaye ni Filipo akamuuliza, je, unaelewa haya ambayo unayasoma?
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Akasema nini? Nitawezaje kuelewa mtu asipo?
Niongoze.
Oh, kwa hivyo ni lazima uelezwe. Na malaika waliona huyo mtu aelewi, na kisha wakatuma Filipo ili Filipo aende akafanya nini? Akamweleze. Kwa hivyo pointi tumepata ya kwamba wakati mtu malaika, huduma za malaika mojawapo ni kupatia watumishi wa Mungu ujumbe, ili watumishi wa Mungu wapeleke ujumbe, watu waweze kuelewa ukweli uliopo katika Biblia.
Ndio.
Hapo saba, hiyo ni mojawapo.
Apide.
Siko nyingi tu ambazo tunaweza soma, lakini muda uruhusu saa hii. Lakini nitaenda point to point mpaka pointi tatu ambao tunataka kuangalia kuhusiana na huduma za malaika. Wangapi wanaelewa? Hapo saba. Kwa hivyo malaika kazi yao moja tumepata, wanapeleka ujumbe kwa watumishi wa Mungu.
Apide.
Watumishi wa Mungu nao wanaweza kuenda kupelekea wanadamu ili wanadamu waelewe kuhusiana na neno la Mungu, ili hilo neno la Mungu liweze kuwatakasa, si ndio?
Ndio.
Point number 2 ambayo ni kazi bado ya malaika, nipe Mwanzo 19:1.
Mwanzo 19:1 inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni.
Ndiyo. Sikiza, Kuna malaika wawili walikuja Sodoma, ndio,
Na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
na Lutu alikuwa amekaa, ndio.
Mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki.
Eti Lutu akafanya nini?
Akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki.
Akaenda kuwalaki. Twende.
Akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu.
Ndio. Bwana zangu. Ndio. Hata asubuhi mkaondoke na mapema muende.
Zenu.
Twende.
Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Ndio.
Akawasihi sana,
Akawasihi sana,
nao wakaja wakaingia nyumbani
nao wakaja wakaingia nyumbani.
mwake.
Ndio.
Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Ndio.
Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka
Ndio. Wenyeji watu walipoona kuna wageni wamekuja kwa Lutu, eti wakazingira nini?
nyumba, vijana kwa wazee,
Twende. Vijana kwa wazee,
watu wote waliotoka pande zote
watu wote waliotoka pande, ndio.
zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Wawapi watu wale waliokuja kwako usiku huu?
Uwatoe kwetu tupate kuwajua.
Unasikia watu wakakuja wanataka kujua watu wale waliokuja kwa nyumba ya Lutu. Twende.
Lutu akawatokea mlangoni,
Lutu akawatokea mlangoni,
akafunga mlango nyuma yake,
akafunga
mlango nyuma yake.
nyumba mlango nyumba yake. Twende.
Akasema, basi nawasihini ndugu zangu,
Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya.
msitende vibaya hivi.
Maana Lutu alikuwa amegundua watu wa Sodoma na Gomora ni watu wa wasao mabaya kila kuchao. Kwa hivyo walijua ya kwamba watakuja kupiga hao watu na watawadhuru, si ndio? Haya, twende.
Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume.
Tazama, niko na binti. Yaani huyu jamaa alikuwa mtu kweli, alikuwa na roho ya Bwana kabisa, Lutu. Kwa sababu nasikia Lutu ako radhi apatiane wasichana wake wawili watendewe vile ambavyo hao wanaume wanataka, lakini wasidhuru hao malaika. Twende.
Nawasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno,
Twende. Lakini hao malaika, hao watu msiwatende mabaya. Twende.
kwa kuwa wamekuja chini ya dari
Kwa kuwa hao watu wamekuja chini ya dari.
yangu.
Twende.
Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu.
Ndiyo. Unasikia? Twende.
Basi tutatenda wewe vibaya kuliko hao.
Basi tutakutenda vibaya. Si wewe ni mgeni na umekuja ati kutuhukumu. Basi tutakutenda vibaya sana. Twende. Sikia vile malaika wanavyookoa. Nataka kuja tu na pointi ya kwamba malaika huokoa watu wanaomtumikia Mungu. Hiyo ndio pointi na statement ambayo nataka kuonyesha. Twende.
Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje
Wakakaribia wao watu kwa sababu walikuwa kimwili, wakakaribia ndio wavunje ule.
mlango.
Twende.
Lakini wale watu wakanyosha mikono yao.
Lakini wale watu hao malaika sasa wakanyosha mikono yao, ndio wakafunga.
Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani,
Kwanza wewe Lutu, acha kukaa mbele, hii vita sio yako tena, rudi nyuma. Ndio wakaufunga ule mlango.
wakaufunga mlango.
Twende.
Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu,
Kisha yaani hao malaika wakawapiga hao watu nini?
wakawapiga walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa,
Unasikia? Kwanza malaika wakafunika macho ili mpapase papase, hamjui mahali mnashika, hamjui hata zaidi ya mlango ni gani. Unasikia?
Twende.
Hata wakachoka kwa kutafuta mlango.
Unasikia hao watu wakachoka kwa kutafuta nini?
Mlango.
Mlango. Twende.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Wale watu wakamwambia Lutu, je,
je, tunaye mtu hapa zaidi?
Happy Sabbath?
Apide.
Wale watu sasa wanaanza kunyenyekea. Kuna watu hapa zaidi, twende.
Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
Ndiyo. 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 Maana tutapaharibu mahali hapa,
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
kwa kuwa kilio chake cha Sodoma kimefika wapi?
mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Ndiyo. Unasikia? Kwanza Lutu sasa akaanza kutafutiwa njia ambayo anaweza okolewa. Maana maandiko yanasema mtu huyu Lutu akikaa Sodoma na Gomora alikaa akijitesa nafsi yake. Ni mtu ambao tunaona kwamba alikuwa anakaa nini? Happy Sabbath. Kwa hivyo hii inamaanisha wakati Lutu akikaa Sodoma na Gomora alikuwa mtu mkamilifu, alikuwa mtu ambaye alikuwa mwenye haki, kwa sababu ya vile ambavyo aliona yani haki ya Mwenyezi Mungu, na akakaa kule Sodoma na Gomora akiwa anajizuia. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunaona alikuwa mtu mwaminifu, mwenye haki. Na wakati kilio cha Sodoma na Gomora, jinsi wanavyotenda kule Sodoma na Gomora, masikioni mwa Mungu mbinguni akaanza kusikia kilio cha Sodoma, yani dhambi imejaa kote, na Mungu akaplani vile ataokoa nani? Lutu. Mungu akaanza kuplani. Hii ndivyo itakavyokuwa katika siku hizi ambazo tunaingia kwa vita kuu, great controversy. Mungu ataokoa watu wake kwa sababu wanakaa duniani hii kwa kujitoa, kwa kujikana nafsi zao. Kwa hivyo Mungu ataokoa watu kama vile alivyookoa Lutu. Unajua Lutu alikuwa mwana matengenezo. Happy Sabbath.
Happy day.
Roho ya unabii iko. Lutu alikuwa mwana matengenezo. Wote hao akina Nuhu walikuwa wana matengenezo. Mwana matengenezo wa kwanza kabisa alikuwa Abeli. Alikuwa Abeli, na Mungu akamkabidhi ujumbe. Saa 8 tutaonyesha. Alikuwa mwaminifu wa kukabidhiwa na Mungu neno, na malaika wa Bwana alikuwa anakaa karibu na Abeli, ili Abeli akae akihudumia ndugu yake Kaini. Sasa roho ya unabii inatuambia watu hao wawili Kaini na Abel walikuwa two classes, ambao klasi ya kwanza inasimamia Abeli. Abeli ni mcha Mungu ambaye amekabidhiwa ukweli wa kupeleka. Kaini naye amekabidhiwa ni klasi ambayo ingine imesimamia ujumbe wa kujipenda na kuasi. Na kwa sababu hiyo watu hao wawili watakuwepo duniani. Hizi klasi mbili kutoka Adam, kutoka Abel mpaka leo. Makanisa mbili zimekuwepo, ya uongo, ya ukweli. Wa uongo ni kuasi na kuonea wengine wivu na kuwaua. Itakuwa hivyo mpaka mwisho. Great Controversy 3:10. Nipe kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Hatutazungumzia Lutu sana, tumetoka hapo.
3.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba baada ya kilio kufikia Mungu mbinguni, akaplani vile anavyotoa nani Lutu katika ile furiko inakuja ya moto. Akaona hapana, huyu mwenye watu wangu hawezi chomeka. Mungu akaplani vile atamtoa. Na hivyo hivyo ndivyo Daniel anasema hivyo hivyo ndivyo watu wa Mungu wataokolewa, wale wanaojikana katika dunia hii. Maana dhambi za dunia na vile tunaendelea tu, ujumbe huu wa Three Angel Message utakapokola dunia yote, dunia itakuwa imeharibika sana. Mtu Yaani wakati unasikia Sodoma, wakati unasikia kipindi cha Nuhu ni wanani waliokolewa? Dada White alionyeshwa kipindi cha mwisho. Yaani wachache sana ndio watakaookolewa. Kwa hivyo siku zote mimi nikikaa nikisoma hiyo andiko nakaa kujing'ang'ania kupiga hatua kila kuchao. Kwa sababu ni hatari. Dunia hii inaenda kuharibika kuliko Sodoma na Gomora. Dunia hii sio ya kuweka matamanio yetu ama mambo yoyote hapa duniani, ni kuchukia dunia na yani na mambo ya dunia hii kuyaacha moja kwa moja. Sasa sikia, Sodoma na Gomora, dhambi imefikia Mungu mbinguni, na mwisho yote watu wa huko hata wamekuja kuzingira nyumba ya Lutu, wanataka kuua wale watu walikuwa hapo wageni. Wakaanza kusema, huyu ni wa mbali huyu. Huyu ni wa mbali. Amekuja hapa tena ametuletea ili kutuhukumu tena, ametuletea watu wa kutuhukumu. Sasa tufanyeni hivi, tumtendee vibaya. Malaika wakaambia Lutu, kwanza wewe rudi nyuma. Wakamshika wakamrudisha nyuma, wakafunga mlango, wakawapiga na nini? Na upofu macho yao. Hawakuna mtu aliyewaona tena. Wakaanza kupapasa papasa. Hiyo ni mojawapo ya kazi ya malaika ya kuokoa watu wa Mungu. Mnakumbuka Elisha? Historia ya Elisha, si ndio? Unaona Elisha wakati wameenda kule mlimani, wale adui walipowazingira, huyu jamaa mtumishi wake akaanza kumwambia, tutakufa leo. Jamaa alikuwa anatetemeka tu kuogopa. Elisha hakuogopa kwa sababu alikuwa anajua nani anayemtumikia. Alikuwa anajua wamezingirwa. Hapo saba.
Apide.
Kwa sababu Elisha alikuwa mwenye haki, ndio maana yake alikuwa anajiamini wamezingirwa. Maana amesoma Biblia, amesoma maandiko, anajua kweli watu wa Mungu, righteousness lazima wazingirwe. Kabla hujaenda hapo, nipe 37 Zaburi 7.
37:7.
37 andiko nipe la Zaburi 30 na ngapi? 34:7.
34:7
33, 34:7.
inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo
Ndiyo. Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Hey! Kazi ya malaika hiyo ya kuokoa. Yaani malaika wa Bwana hufanya kituo wakifanya nini? Soma na Kiingereza.
Wakiwazungukia. Inasema,
Ndiyo.
the angel of the Lord encampeth around
Encamped, yani road, yani wanazingira. Unaelewa, si ndio eh? Malaika yani wanazingira, wanawazingira, camped round. Yani wanazingira watu wa Mungu, malaika wa Bwana wote. Wakati washinda righteousness anazingirwa hivyo. Piga hiyo picha sasa. Wewe umekaa kwa shinda, unapiga picha umezingirwa namna gani? Huyu mtumishi wa Elisha kwa sababu hakuwa na huu ujumbe wa kuona vile malaika wanavyozingira watu, aliogopa sana. Na alipoogopa, Elisha akaomba Mungu afunguliwe macho ya rohoni aone. Alichoona, alipiga magoti. Kwa sababu waliokuwa karibu na Elisha ni wengi times 4 kuliko wale mtumishi alikuwa anaona na macho. Hapo saba.
Apide.
Hii ina maana watu wa Mungu hawafai kuogopa kabisa. Kwa tafuta tu utakatifu siku zote. Shida inapokuja, piga dua kwa Mwenyezi Mungu. Weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, jua amekulinda.
Na hivyo ndivyo watu wa Mungu wanahitajika wawe, kwa sababu ya vita kuu iliyo hapa mbele ambayo shetani anapanga kwa sababu ya sheria za Mwenyezi Mungu. 3:10 nipe Ufunuo.
3:10 Ufunuo inasema,
Ndiyo.
kwa kuwa umelishika neno la subira yangu,
Maandiko yanasema kwa kuwa umelishika neno la twende,
mimi nami nitakulinda
mimi nami nitakulinda.
utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Sikia. Yaani Biblia inasema kabisa, kwa kuwa umelishika neno la subira, eti nitakufanya nini?
Nitakulinda
Nitakulinda utoke.
katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Haya, huyu jamaa anaitwa Lutu, si alikuwa katika subira?
Ndiyo.
Nini ilifanyika? Alilindwa. Usilale. Happy Sabbath.
Apide.
Hiyo ndiyo ujumbe huo tumesoma Ufunuo 3:10, huo ni ujumbe wetu sisi kwa kipindi chetu. Kwa kuwa umelishika neno la subira, nitakuokoa utoke wapi?
Katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote.
Katika ghadhabu hii inayokuja, Mungu atalinda watu wake. Happy Sabbath.
Apide.
Hii ndio iliyokuwa katika kipindi cha huyu mtushi anaitwa nani? Elijah. Wakati wa shida kujaa duniani, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, mtu wa kushika subira ya Yesu. Mungu akamuongoza, akamwambia nenda katika kijito cha Kerithi ukajifiche huko, nitaamuru kunguru. Yaani Mwenyezi Mungu siku zote anatulinda na anatufaidi kwa sababu ya kuwa tunadumu katika neno lake, kulifuata. Mungu akisema usitende jambo hili ni kinyume cha Mungu. Dhamira zako zinakuambia na unasikia ni kweli. Usipingane na dhamira yako wakati inakuelekeza katika neno la Mungu. Maanake ukipinga umepinga Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anatuletea ujumbe ule ambao tunasoma hapa kwa Biblia, hapa kwa Biblia. Ujumbe huo tunausoma ndio Roho Mtakatifu anatumia hayo maandiko kutuokoa na laana ya shetani ambao anapanga kila kuchao ili tuondoke katika muktadha ya neno la Mungu. Kwa sababu kuna njama shetani anapanga ya kipindi cha mwisho. Kwa hivyo saa hii shetani anaenda akifanya kazi kuliko vile alikuwa anafanya huko mwanzo. Na kwa sababu hii Mungu naye ameandaa jeshi lake ya kwamba kila siku tupate ujumbe unaookoa mioyo yetu. Na tukajua malaika ndio wanatumiwa kuleta ujumbe kwa watumishi wa Mungu. Wajumbe wanaleta ujumbe kwa watumishi wa Mungu, malaika wanaleta ujumbe kwa watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanapeleka ujumbe ambao unaweza kuokoa watu. Sasa ule ujumbe ukiletwa, wewe fungua macho na usikie na ufuate huo ujumbe. Hiyo ndio inavuta righteousness kwako. Na pesa
Apide.
tunakanyanga hatua. Tunaona mtu aliyekuwa anaitwa Petro, mtume. Sasa huyo ni hapa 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 tu wakati watenda kazi wa saa 12, saa 11 tu saa 12, si ndio? Kabla wachaingie. Mitume walikuwa kwa ujumbe wa saa ngapi? Saa ngapi? Saa 12 na saa 10 na ni saa 12 ama ilikuwa saa 9? Yo ilikuwa saa 9 mpaka mitume walikuwa asubuhi saa 3 ndio walianza sasa. Kutoka saa 3 mpaka saa 6. Saa 6 wakaingia akina nani? Ya. Ndio. Alafu ujumbe wa saa 10, yani saa 11 mpaka hapa katikati mpaka saa 12 ni ujumbe wetu, si ndio? Ni sisi tuko kazini, tumepewa ujumbe wa masaa ngapi? Nao wengine tulikuwa napewa masaa tatu tatu, si ndio? Sasa sikia ujumbe huu ambao mali sisi kwa nafasi ambao tuko ya kutoka saa 11 mpaka saa 10 na saa 12, yani hiyo ni inaitwa aje? Inaitwa hatari kwenye lango, si ndio? Nasikia wale wachezaji hatari kwenye lango la sijui Brighton sijui nini wakicheza huko, si ndio? Hapo saba. Kwa hivyo tuko katika hatari.
Apide.
Hiyo hatari ndio unasikia saa hii kazi inayotendeka ni kazi. Yaani malaika wanafanya kazi kwa haraka sana. Na hili mjue ni ukweli. Angalia saa hii ujumbe vile unaotembea haraka. Na Mungu anaenda akiongeza watu wake hekima ya kusambaza ujumbe. Sio saa hii kipindi ambacho tuko, ujumbe ni rahisi kufika Marekani saa hii kupitia mitandao unaona ikiwekwa hapo. Mbeleni haikuwa hivyo. Lakini siku hizi Mungu amesaidia, yani watu hakuna mtu atakaye kufa akiwa hajui ujumbe. Kuna hata mmoja. Ndio maana unasikia sisi tunafaa tuwe ngangari sana. Na tunaambiwa mkae taa zenu zikuwe zinawaka. Kwa hivyo tumepata point. Mungu anasaidia watu wake walindwe kutokana na shida. Na kupitia kutetea ukweli, nipe 12:1 Matendo. Usikie. Kwa sababu Petro akiwa gerezani, unakumbuka alishikwa mkono akatolewa na malaika. Sikia. Niko katika hapo hapo pa kuokoa, kuokolewa. Malaika wanasaidia watu kuokoa. Waone mtumishi mbeni. Waone ai, mtu ni mtumishi wangu huyu. Hawezi haribiwa na dunia hii. Hata utashikwa mkono. Unajua tunapoendelea katika Mwanzo, Lutu alipositasita kutoka Sodomu, malaika walirudi nyuma wakamshika mkono hivi tutoke. Na Ufunuo 3:10 ambao tumesoma tumesikia, yani tutaokolewa watu kwa kuwa umekuwa na subira ya neno langu, nitakulinda utoke katika siku ya kuharibiwa ile ambayo inajilia ulimwengu wote. Sodoma na Gomora wakati inakuja kuharibiwa, alishikwa mkono hivi akatolewa tu. Hawangekubali kabisa Lutu yani apate ufu kwa sababu alikuwa mwenye haki. Ape saba, twende na andiko.
Apide. Matendo 12:1 inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio. Twende.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Twende.
Na akiona ya kuwa amewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Akamshika na Petro, twende.
Siku hiyo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Twende.
Alipokwisha kumkamata,
Alipokwisha kumkamata Petro,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Twende.
Basi Petro akalindwa
Basi Petro wale watu wakamlinda. Wapi?
gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Twende. Unasikia kanisa likakaa katika juhudi ya kuombea Petro. Mnachukuaga juhudi kama hizo za kuombea watumishi? Hapo saba.
Apide.
Najua dada Waita anasema unaposoma kitabu kinaitwa hivyo vitabu tutavitoa vyote saa 8. Maana naona hata muda umeisha sana. Lakini someone unajua inafaa ipate 1 hour 10 minutes.
Kwa sababu sisi kule kwetu tumejipanga katika masaa. Saa 3 huwa tumeanza tayari. Si saa 3 ikifika, saa 3:30 ikifika uje, utakuta tumeingia kwa ibada. Tunapiga ibada mpaka saa 4, saa 5 kamili. Not saa 5. Saa 4 kama na nusu tunapata kuimba vizuri hapa. Tunafanya matangazo mpaka saa 5 na kama na 20 hivi. Kama kuna kuimba vijana kukaribisha mahubiri samoni mpaka saa 5:30 hapo. Na kama saa ingine tumechelewa, samoni inaanza saa 6 kamili. Kwa hivyo yule atakayesimama kusema ujumbe atakuwa na muda, 1 hour ni enough. Kwa hivyo masuala ya kuchelewa, hatufai kuchelewa. Na tunapoingia asubuhi, tunaposoma kitabu kinaitwa TDG, inasema wakati watu wa Mungu wamekusanyika katika ibada asubuhi, watu wanafaa waingie na mapema, na wakiingia wanaanza maombi ya kuombea nini? Kwanza kanisa, watumishi wa Mungu. Pia kama kuna jambo ambazo zimepangwa kama makambi, tunaweka mbele za Mungu mahitaji ya kanisa na wagonjwa wote siku hiyo ya Sabato. 1903 Dada White waliomba sana, walifanya kazi kubwa sana mpaka wakati wanasimamisha ujumbe, malaika walikuwa wanashuka. Immediately wakipeleka ujumbe, malaika wanashuka. Happy Sabbath.
Happy day.
Kwa hivyo ni vizuri pia watu kurauka, na wakirauka waanze maombi.
Maombi.
Dada White ana sauti. Tuendelee tumalize hiyo andiko.
6 inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Ndiyo. Hata Herode alipotaka kumtoa,
usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
unasikia, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya, twende,
Askari wawili, amefungwa minyororo miwili
amefungwa minyororo miwili. Petro alikuwa amefungwa na minyororo miwili, na sababu ya Petro kufungwa ni wakati walikuja na Yohana kupiga ujumbe, wakaanza kuhukumiwa pale.
miwili.
Huyu jamaa anaitwa Herode akaanza kutoa hotuba ya vile ambavyo wanafaa watembee, lakini ndivyo Petro akazungumza akiuliza, ni vema kutii mwanadamu kuliko Mungu? Petro akawaambia, kama ni kuhukumu, hukumuni nyinyi. Unaposoma kitabu cha Dada White kinaitwa Act of Apostle, inasema Petro akamwambia, hukumuni kama ni kuuawa watu wauawe. Maana hiyo ndio baada ya kutolewa hukumu ya mtu kuna mambo mawili, aidha kinyonga ama aidha afungwe. Kwa hivyo Petro akaamua, nyinyi hukumuni, mkiona ni vyema mtufunge kwa sababu ya kukataana na hiyo sheria yenu ambayo mnaiweka ya kutohubiri katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hukumuni nyinyi, lakini kwetu hatutakubaliana na hilo. Wakasimamia Mungu wa kweli. Sasa vile ambavyo Petro amesimamia Mungu wa kweli, unajua hapo amepreach gospel, eh? Na kwa sababu hiyo wakahukumu sasa kumweka katika gereza. Walipomweka, maana walikubaliana na ujumbe wa Mungu. Sikia kilichotokea. Tuendelee.
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Twende.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Maandiko yanasema mara malaika wa Bwana wakafanya nini?
Akasimama karibu naye, Nuru ikamulika mle chumbani.
Twende. Maandiko yanasema ya kwamba nuru ikamulika mule ndani,
Akampiga Petro ubavuni,
akampiga Petro mbavuni. Huyo ni malaika. Twende.
akamwamsha akisema,
Malaika akamwamsha akisema, ondoka upesi.
ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Biblia inasema minyororo yake ikamwanguka. Twende.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae, twende.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia,
Kisha akamwambia,
jivike nguo
eti jivike nguo
yako ukanifuate.
twende.
Akatoka nje akamfuata,
Akatoka nje akamfuata.
wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika.
Yaani Petro mwenyewe alikuwa anashangaa, nani amefanya hivi? Yaani unasikia malaika wa Bwana venye wanasimamia watu wake,
Ndiyo.
wanasaidia kuokoa. Nasoma andiko la mwisho namaliza. Nipe Daniel. Hebu nipe 6:26 na 6:24.
6:24 kitabu ni cha Danieli inasema, mfalme akaamuru,
Ndio. Mfalme akaamuru.
nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli.
Anzia 20:18.
18 inasema, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku
Ndio. Nebukadneza akaenda nyumbani kwake akakesha.
kucha akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake
Twende. Ndiyo. Na usingizi wake ukaa.
ukampaa.
Twende.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Asubuhi na mapema mfalme akaondoka kwake,
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la
akaenda mpaka
simba, Naye alipolikaribia lile tundu,
twende. Naye alipokaribia lile tundu,
akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
akamlilia Danieli kwa huzuni. Kwa sababu unajua nini? Nebukadneza huyu mfalme si kwamba eti aliweka Danieli katika lile tundu la simba kwa kutaka, ni sheria ya nani na nani,
Wamedi na Wajemi.
ndio haiko inavunjika.
Ndiyo.
Sheria ikisema ni hivyo ni hivyo. Hakuna eti kama vile Ruto anaweza kuja siku hizi akasema mtoeni huyo, tumewasamea hao watu walioua wengine kipindi cha nyuma huko. Kuna wakati wa kuokolewa, si ndio? Hao watu wanatolewa gerezani hata kama ni watu 10, si ndio? Sasa sheria ya enzi hizo za ufalme huo wa Wamedi na Wajemi haikuwa inavutika, yani iwe haikuwa inavutika, ikisemwa imesemwa ni hivyo. Sasa huyu Nebukadneza akaenda nyumbani, hakulala siku hiyo. Kulipopambazuka asubuhi, akaenda pale wapi? Pale Danieli alikuwa amewekwa kwa tundu la simba.
Alama penye
Endelee.
naendelea pale nilipoachia, nasema mfalme akanena akamwambia Danieli,
Ndiyo. Mfalme akanena akamwambia Daniel,
E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye
Daniel, mtumishi wa Mungu aliye, twende.
hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Je, Mungu wako unayemtumikia anaweza kuokoa
Na simba hawa?
na simba hawa? Maanake najua hilo Dandawaita anasema katika kitabu inaitwa Evangelism, lakini sio Dandawaita ameandika Evangelism, si ndio? Yeah, tutakuja kuangalia baadaye. Wakati lile tundu mtu alikuwa anawekwa hapo, sababu ya Nebukadnezar kuuliza Daniel hivyo, kitu kingewekwa hapo hakikuwa kinarudi kikiwa uhai. Hata huko unaona, hata kama ni mtu amewekwa hapo ndani, hakuna kitu ungeona. Hata kucha hivi Yote hakuna, hata damu yenyewe ilikuwa inaramba. Daudi anasema hivi. Sasa ndio huyu mfalme anakuja anamuuliza, Mungu unayemtumikia aweza kukuokoa? Sikia jibu la Daniel, ndio tumalize.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Biblia inasema ndipo Daniel akamwambia mfalme,
"Ee mfalme, uishi milele.
mfalme uishi milele.
Mungu wangu amemtuma malaika
Eti Mungu wangu amemtuma malaika, ndiyo.
wake, naye ameyafumba makano ya simba.
Eti naye
Fumba makano ya simba, nao hawakunidhuru."
twende nao wako mituru. Ushuhuda wa Mungu ukapatikana pale. Amemtuma malaika wake wakanilinda, wakafunga hao simba makanywa, wako nidhuru. Na ndipo maana unaona Ezekiel 14:14 inatangaza hiyo. Tumemaliza sita nini, wacha tu ni tutasoma. Inatangaza inasema watu hao watatu wakiwemo Daniel, Ayubu na nani? Na Nuhu. Tusome Biblia. Hapo saba.
Apide.
Watu hao watatu Daniel, Ayubu and Nuhu wangekuwa katika moto wakao, wangejiokoa wenyewe na haki yao, kwa sababu walikuwa watu watiifu wa kumtii Mungu. Hao wengine nao wakakuja mitume hapa wakiwa na moto wa Roho Mtakatifu, yaani wanawaka. Mpaka Petro anakuja anaanza kupeana vile anafaa uawe. Nyinyi msinitunike mtini kama bwana wangu, lakini nichapeni miguu juu, miguu juu, kichwa
Chini.
kwa sababu ya imani. Na si kwamba eti alikuwa namna hiyo wakati walikuwa na wanakaa na Yesu. Alikuwa mtu kichwa ngumu Petro. Lakini kwa mafundisho ya Yesu vile alidumu katika mafundisho kila wakati, mpaka Yesu anamwambia, wewe Petro, nakuombea kwamba ukiimarika waimarishe ndugu zako. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakuja tunaanza kusoma historia ya Petro. Petro kwa imani tu hakuwa anaogopa chochote. Sasa kama wewe unakuja kuniua saa hii, malaika wamekuja siku nyingine wakanitoa kwa gereza na wakaniongoza wakaniokoa. Sasa wewe unakuja kuniambia utaniua aje? Kama nikufa nikufe. Kwa sababu alikuwa anajua nani anamtumikia. Sasa hivyo ndivyo watu wa Mungu watakavyookolewa, wale watashika maungamo ya Kristo na kuwa na subira. Subiri. Tushike neno la Mungu, tulitende. Mungu atashughulika kutusaidia. Kwa sababu shetani anapanga kila kucha. Kama wewe, dada wetu anasema kwa kitabu kinaitwa Epitaphios. Yaani anasema kila kuchao ukitoka kwa nyumba yako, sisi wana matengenezo, shetani anakuanga ametega mitego, anasemanga mitego inakuwa 70. Mitego 70, dada wetu anaitaja kabisa. Naye Mungu anasema anaondoa mitego hiyo, anakutolea njia 1000 za kupita wewe, na unaepa hiyo 70. Hapo saba.
Apide.
Sasa watu wa Mungu wajifunze kutii neno. Kutii neno ndio itasaidia watu kuokolewa katika kipindi cha mwisho. Tumeangalia tukaona Lutu ameokolewa Sodoma na Gomora kwa sababu ya utiifu. Tumekuja tena tumeangalia Daniel, pia yeye akaokolewa kwa sababu ya kusimamia Mungu, kutii neno lake. Tunaona Petro hapa juzi tu, nyuma nyuma hapa tu, yeye pia kwa kutii Mungu, kwa sababu anauliza ni haki mbele za Mungu kutii wanadamu kuliko Mungu. Petro akawaambia, hukumuni nyinyi, taachia Mungu hukumu sasa. Wewe mtakavyo hukumu, hukumuni nyinyi. Walivyohukumu, kwa sababu Petro amesimamia Mungu, Mungu naye akamsimamia. Hapo saba, tuombeni.
Apide.
Tutarudi saa 8, tutazidi kuzungumza na kujifunza mengi. Asante. Barikiwe.